Taasisi na serikali binafsi pamoja na vyama vya siasa vimetakiwa kutumia fursa iliyopo katika chuo cha Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ya kuweza kukuza ubunifu, teknolojia ili ziweze kujenga uwezo wa kuzalisha viongozi mahiri wenye uzalendo na kuenzi taifa, kuimarisha umoja, mshikamano alioacha Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Rai hiyo imetolewa na Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia, Dr. FRANKLIN RWEZIMULA katika kongamano la kumbukumbu ya kuzaliwa wa Baba wa Taifa Julius Kambarage Nyerere iliyofanyika jijini Dar es Salaam.
Wakati nchi yetu inajiandaa kupata uhuru mwaka 1961, hayati Mwalimu Nyerere aliona haja ya kuwepo kwa chuo hiki kwa lengo la kuandaa viongozi waliokuja kushika madaraka baada ya kupatikana kwa uhuru. Ikumbukwe kuwa wakati huo tulikuwa na viongozi wazalendo wachache sana na hawakuwa na uzoefu wa aina yoyote wa kuongoza nchi. Ndugu zangu, lengo la Mwalimu wakati huo lilitimia. Chuo hiki wakati huo kikijulikana kama chuo cha Kivukoni kilianzishwa na kutoa mafunzo kwa kada mbalimbali za viongozi. Ndugu wageni waalikwa, sisi sote ni mashahidi wa kazi nzuri iliyofanywa na chuo hiki wakati huo, kwani tulishuhudia viongozi na watendaji wengi waadilifu ambao walituongoza kwa nadharia na vitendo, na kiongozi ambaye aliteleza kidogo tu katika uongozi wake, basi mfumo uliweza kumrudisha katika mstari. Ndugu wageni waalikwa, jambo moja kubwa ambalo chuo cha Kivukoni kilifanya ni kujenga uongozi ulioimarisha umoja na mshikamano wa taifa. Chuo hiki pamoja na Jeshi la Kujenga Taifa ni taasisi mbili zilizojenga uongozi wenye mwelekeo wa kitaifa. Viongozi kutoka sehemu mbalimbali za nchi na hata nje ya nchi na hata kutoka fani mbalimbali walipita katika taasisi hizi. Ndugu wageni waalikwa, wote waliopitia katika chuo hiki walipata nafasi ya kuishi pamoja na kufanya mafunzo ya pamoja yenye mwelekeo wa kitaifa. Wahitimu wa Kivukoni walielewa vizuri kuhusu uongozi wa pamoja, iwe ndani ya serikali ama ndani ya chama cha siasa, na walielewa umuhimu wa uwajibikaji wa pamoja. Hili ni jambo la msingi na hatuna budi kulizingatia.
Naye mkuu wa chuo cha Mwalimu Julius Nyerere, Shadrack Mwakalila, amesema dira ya chuo hicho ni kuendeleza kitovu cha ukuaji wa maarifa bora kwa kutoa elimu na mafunzo kuhusu ubunifu, ufumbuzi na kujenga amani, mshikamano wa taifa.
Uamuzi wa kuanzisha chuo hiki, Mheshimiwa mgeni rasmi, ulikuwa ni uamuzi wa mkutano mkuu wa chama cha tano ambao ulifanyika Tabora mwaka 1958. Katika kipindi cha mwaka 1972 hadi mwaka 1992, chuo hiki kilikuwa chini ya chama na kipindi hicho kilijulikana sana kwamba chuo cha chama. Hata hivyo, pamoja na kuwa chuo kikiwa chuo cha chama, makao makuu yalikuwa hapa Kivukoni, kulikuwa na vyuo vya kikanda 8 ambavyo vilikuwa sehemu mbalimbali katika Tanzania pamoja na kule visiwani. Nchi yetu ilipoingia katika mfumo wa vyama vingi mwaka 92, chuo hiki kilianza kumilikiwa rasmi au kuwa chini ya Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kilipewa jina la Mwalimu Nyerere kwa sheria ya Bunge namba 6 ya mwaka 2005 na kuunda hili jina kuwa chuo cha kumbukumbu ya Mwalimu Nyerere kwa lengo tu la kumwenzi baba wa taifa ambaye alifanya kazi kubwa ya ukombozi wa taifa letu, ukombozi wa Afrika na kuwatetea wanyonge popote duniani.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa bodi ya chuo hicho Steven Wasira alikuwa na haya ya kusema.
Huyo ndio Julius Kambarage Nyerere. Ukisimuliwa unaweza ukafikiri huyu ni mtu au sio, ni binadamu, lakini binadamu kabisa, ila ambaye alijitoa mhanga kwa ajili ya kusaidia watu wake. Nimepata nafasi ya kufanya kazi naye, na moja katika mambo aliyokuwa anatubana ni kutuambia, wewe unataka kuongoza watu au unataka hela? Tena amekukodolea kabisa. Sasa unapata tabu. Kama unapata hela, anakuambia biashara ndio namna ya kupata hela. Kama unataka kuongoza watu, kwenye watu hakuna umilionea, maana tunakulipa tu ili uweze kuishi. Sasa siku hizi watumishi wa serikali mnabandua mamilioni hapo, kwa kweli mnatupeleka kusiko. Mwalimu hakutupeleka huko.
Mwalimu alituongoza kwamba ukiwa katika public service lazima uwe na msimamo wa kutumikia watu na sio kutafuta hela. Sasa ndani ya public service ukitafuta hela kuna njia mbili ya kuzipata: kuiba na kula rushwa. Kinyume cha hapo unazitoa wapi?
Kila ifikapo tarehe 13 Aprili, taifa huadhimisha siku ya kukumbuka kuzaliwa kwa aliyekuwa baba wa taifa la Tanzania, rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ambaye pia ni mkombozi wa taifa la Tanzania, ikiwa ni ishara kukumbuka uzalendo wake na mchango wake alioacha katika taifa. Hii ni Daily News Digital. Mimi ni Samuel Swai.